Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao zipatane, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea maida mawili kwa mwanamke mmoja. Tukisema tutakaponena maeda mawili, yani mwanamke atakaa eda kisha akae tena eda. Tulieleza maeda mawili, lakini lile eda la kwanza haliyamalizika, akapatikana na eda lingine, atakamilisha la pili na awe atakamilisha lile la kwanza na awe ataanda eda la pili. Ama sasa twazungumzia ni kuwa haya maeda mawili, kamilisha la kwanza eda kamili, anda la pili kuanzia mwanzo. Yani hayaingiliani haya maeda mawili. Nao tukazungumza ni mtu ambaye kwamba ameatwa, baada ya kuatwa hakukamilisha lile eda, akaolewa na mume mwingine kwa kudhania yeye ashakamilisha eda. Kwa mfano, na hii yaweza sana kutokea, mwanamke hupata hedhi, akapata hedhi mbili, ya tatu ikachelewa kuja, akaketi mwezi mzima haikuja, akaona yeye, mimi nimeketi hedhi mbili, nimeketi hedhi mbili na mwezi mzima mimi sipati tena hedhi, kwa hiyo mimi nishamaliza eda. Kumbe ni kama yale masala tulielezea, mwanamke akiwa amewahi kupata hedhi hata moya, eda lake halimaliziki ila kwa hedhi, ila ikitabaya ni kwamba sasa mpangilio umebadilika. Tulisema atakaa muda gani? Atakaa muda gani? Hakuna kumbukumbu. Ni haki musiwe na kumbukumbu, kwa sababu si hatuketi eda. Ataketi mwaka kamili. Mwanzo atakaa miezi 9 kuyua kwamba yeye hana mimba. Baada ya kumaliza miezi 9 tumwambia wewe eda lako sasa ni la miezi. Wenye miezi uketi miezi mingapi? Mitatu. 9 ukiongezea 3 12, na mwaka una miezi mingapi? 12. Kwa hiyo yeye alikuwa amepata hedhi moya, haikuya tena hedhi. Akaketi mwezi wa kwanza hakuna hedhi, mwezi wa pili hakuna hedhi, mwezi wa tatu hakuna hedhi. Akaenda kwa shekhe, shekhe akamwambia umemaliza miezi mitatu, awe olewa kwisha, una tena hedhi. Kumbe aliwahi kupata hedhi. Apatao hedhi, eda lake humalizika kwa nini? Kwa hedhi. Yani anayepata hedhi na tahara, eda lake humalizika kwa hedhi na tahara. Sasa ile miezi mitatu aloketi ilikuwa hafai kuolewa, akaolewa. Baada ya kuolewa akapata mwenye kumfahamisha sawasawa, akayua kwamba ile ndoa alokuwa ameolewa ilikuwa haikusihi, hafai kuolewa. Ina maana kule eda haliyamalizika, Na yeye ameolewa, ndoa imetanguka, ana eda la hii ndoa ilotanguka na ana eda la kule nyuma ambao kwamba halikumalizika. Sasa haya maeda twaita maeda mangapi? Mawili, tena mbalimbali. Kwa hiyo mwanzo maliza lile eda la kwanza kwa ukamilifu. Ukishamaliza anza tena eda pia la hili kuolewa ndoa juu ya kuwa wewe bado ulikuwa hujamaliza eda. Na narudia, zina haiafekti eda. Lao ingekuwa zina haina neno, sikuwa zina haina neno, zina haiathiri katika eda. Na kwa nini siathiri? Kwa sababu ni kitu hakina mazingatio katika sharia, kwa sababu sharia haiwezi kuzungumzia zina, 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 ni kitu hakitakiwi. Maadamu hakitakiwi, kikitokea hakizingatiwi. Maadamu hakitakiwi, kikitokea hakizingatiwi. Mwanamke uko kwenye eda ni tohara tatu, amezini tohara ngapi? Zile zile tatu. Mwanamke uko kwenye eda ni hapati hedhi ni miezi mitatu, amezini ni miezi mitatu. Lakini akiolewa yeye amedai mwanamke ameatwa leo, leo ameatwa, lakini kumbe yeye na mumewe hawajawahi kukutana miaka 10. Akampata Shekhe Google akamwambia, wewe taeda huna, kuanzia lini hamjakutana? Kuanzia hii ni 2020, toa miaka 10, 2010. Mimi na yeye mwisho kuonana wewe hata eda huna, ime expire ni yeo. Ha, wewe si umeatwa leo, akenda akaolewa, ndoa imeswihi? Ndoa haijaswihi. Lakini kwa kuwa aliozeshwa, tutamwambia alomuozesha ndiye mwenye makosa. Lakini yula kuwa ile ndoa ina makosa, yula kuwa ile ndoa ina makosa, tutamwambia we mwanamke umeoleka lakini huna ndoa. Ulioleka lakini hakuna, umeoleka lakini hakuna ndoa. Sasa mwanzo kaida la ule alokuacha mwanzo ambaye hujakutana naye kuanzia 2010 mpaka umalize. Ukimaliza keti eda la hii ndoa ambao kwamba ilikuwa ni ndoa ya Kichina. Kila kitu cha Kichina ni feki feki, ila huu ugonjwa ulioingia ni original. Tena original ya nguvu baba. Ugonjwa huu umeshinda hata ukimwi, na sallallahu salama wal afya. Kila ugonjwa, kila kitu cha Kichina watu hukwambia Kichina hiyo haina, lakini ugonjwa huu baba uwe ngoma ya nguvu, kwa sababu haukutengezwa na China, umetengezwa na nani? Allah. Lakini ingekuwa ni wao wao ungekuwa pia feki feki, lakini kwa Mungu ametaka kuwapa kibati. Wama huwa bidhalimina bibaid. Hunu ni mfano kila nchi ambao kwamba mtu hudhulumu watu bila sababu ajipange. Sasa huyu mwanamke tutamwambia wewe mwanzo kaeda la ule mume wako wa zamani, na sasa baada ukimaliza kaa tena. Jamanini basi mtaniua kwenye maeda nyinyi. Ndio sharia, kwa sababu kuna ndoa japokuwa haifai kuitwa ndoa, lakini ilikuwa ni nini? Ni ndoa, lazima uikalie eda. Tumefahamu vizuri hapa jamanini, imefahamika vizuri hapa namna eda yale yalotangulia na eda hili. Haya, sasa mwanamke ameatoa talaka tatu, amemuata mumewe, amemuata talaka tatu. Huyu tumezungumza, mume akimuata mke talaka tatu, ima kwa mpigo au moja moja, lakini zimeshafika ngapi? Tatu. Kwa bahati mbaya huyu huyu mume akapata Shekhe Google akamwambia, waweza kumuoa, huwezi kumregelea tu, lakini kumuoa waweza. Akaenda akamuoa, kumbe hajui Qur'ani imenasi Fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Baada ukisha kumwata talaka ya tatu, haifai kuolewa na wewe mpaka aolewe na mume mwingine, na kumuoa kwa maana kumuoa, sio afunge ndoa. Afunge ndoa alale na yeye, wayua kulala na mwanamke kama huyui si yako, tuatie sisi tuiwao. Amuoe kwa ndoa sahihi, kisha alale na yeye kulala sahihi, kulala kwa maana kulala, yani amuingilie. Baada ya hapo akiatwa ndo alikuwa atafaa kuolewa na wewe akimaliza eda. Sasa huyu akaenda akafunga naye ndoa, yafaa afunge naye ndoa? Haifai, haifai. Sasa kuna hali mbili, akimuata kabla hajamuingilia, si amemuoa uko ndani ya eda? Sisi tunazungumza amemuoa, mtu amemuata mke talaka tatu, bado ule mke uko ndani ya eda, akamuoa. Na tufahamu jamanini, mwanamke akiatwa, ikiwa ameatwa talaka moja au mbili, huyu hata stori za ndoa haifai, hata stori sijui, inshallah Mungu atakupa mume mwingine, inshallah natamani upate mume shekhe, natamani upate mume sijui nani. Hafai kutilishwa stori za nini, za ndoa, ikiwa talaka ni moja au mbili, haifai hata kwa mbali. Wallahi ni hayo tu, penye miti hakuna wajenzi. Ungekuwa shemeji yetu leo, hakuna stori hizo, haifai kabisa. Wao wanawake huuliza tu, mtu akiatwa ufaa kutoka tena. Hapa ngoja niwaambie kitu kimoja. Wanawake wengi wakiatwa, swala lao la kwanza, ustadh, je, sasa nafaa kutoka? Mimi nina swala moja nauliza, mke akiolewa hufaa kutoka? Bas wao wayue tu. Iko hadithi mke aliolewa atoke, mke ambaye haya ameatwa au ambaye hajaolewa asitoke. Iliyoko ni mwanamke akiolewa asitoke bila idhini ya nani? Ya mume. Hii ndiyo hadithi iliyoko, lakini hadithi ya kuwa mwanamke toka tu hakuna. Manake utasikia wengine si haba, sina mume, takwenda ntakako. He? Mwanamke hatoki, sawa ameolewa sawa hakuolewa, ila kwa dharura, ila kwa dharura, sio haja, dharura. Manake wanawake hawatofautishi baina ya dharura na haja. Dharura ni yeye ni mgonjwa, hii ni dharura. Dharura ni mjini kumeingia majambazi na yeye uko peke yake aweza akavamiwa. Dharura kumeingia moto. Dharura mvua kali aweza kukaja mafuriko. Hizi ndio dharura. Harusi sijui leo wanawake na wao kutasikia leo kuna nikaha, yani wanaume huozesha na wanawake wakaozesha. Basi tuatie wao waende wakaozeshane. Tena wanawake walivyokuwa wajanja, mwanamke atakuwa na harusi kwambia mimi harusi yangu siku moja tu, na dua siku tatu. La haula. Wanawake wana njama za kupenda kutoka. Wanawake wana njama za kupenda kutoka. Mwanamke ilikuwa hatoki ila mara tatu katika maisha yake. Mara ngapi? Tatu katika maisha yake. Mara ya kwanza kutoka tumboni kwa yani kuzaliwa. Mara pili kutoka nyumbani kwao kwenda kwa mume wake. Mara tatu kutoka nyumbani kwa mume wake kwenda kuzikwa. Basi ndo alikuwa mwanamke ayua kutoka. Eyo mwanamke kwa siku kutoka mara 13 kwa siku. Ewe mmesahau, mmepita pale pale, mmesahau kumwambia salamu alaikum, arudi.
Ati amepita pale pale amesahau kumwambia salamu alaikum. La haula wala quwwata illa billah. Hey, wanawake wamekuwa upenda kuranga. Wapenda kuranga. Yaani waweza kupata wanaume ukwambia mimi leo sijui ngapi sijatoka, lakini nadira kupata mwanamke akwambia mimi nina wiki sijatoka. Wiki mwanamke hajatoka. Ukimpata wewe mwambie ombe Mungu ya, hili Mungu atunyeshe mvua, dua yake kabuli. Hawakosi ni hayo. Harusi itaambiwa kwamba kuna dua. Harusi yangu mimi siku moja tu, lakini nina dua siku tatu. Sikuteza na sherehe huko, yamekuwa yale yale ya kutoka. Sasa mwanamke akiatwa ni talaka moja au talaka mbili, hafai stori za ndoa. Na akitaka kutoka, hukumu ni ile ile kumwambia mume. Ulipokuwa umeolewa, ukitaka kutoka huwaga ruhusa, si ndio? Na sasa aga ruhusa. Wengine ukwambia mimi mume wangu alikuwa uniruhusu nende nitakapo, lakini kulikuwa kuna wema pale, kulikuwa kuna kuaminiana. Sasa kumezuka talaka, kuaminiana kuko, lazima muombe ruhusa. Ama ameatwa talaka tatu, huyu yafaa stori za ndoa, lakini sio direct. Yafaa kumwambia indirect, si moya kwa moya, kimafumbo mafumbo. Na hakika kuna watu wamefurahia kusikia wewe umeatwa talaka tatu. Kuna watu na hakika saizi utia makali zisu zao. Kuna watu saizi uzengea nyumba za kukodisha. Kuna watu karibu atakwenda kupeleka posa kwa fulani. Umeona? Yaani maneno maneno ya kimbalimbali na fumbo mfumbe muinga. Ukiwa haelewi basi iwe ho muinga. Muelewa hata iwe jamaa amejigonga kwangu. Na yeye aweza kunena, inshallah mimi akitokea mume akimaliza eda tu nitaolewa. Yeye amenena hayo, wewe kumwambia kuna mume. Sasa meatoa talaka tatu, meolewa bado hayamaliza eda. Ikiwa ule mume alomuoa akayua kwamba huyu hafai kuolewa, ndoa imebatilika. Je, ataketi eda mawili? La. Ni kama hukumu ya wewe umemuoa mwanamke ukamwata bila kumuingilia, ana eda? Hana eda. Huyu tutamwambia huna eda la pili, hatumwambii huna eda kabisa. Si yeye bado uko kwenye eda? Tutamwambia kamilisha lile eda lako basi, kwa sababu ameatwa kabla hajaingiliwa. Lakini akimuingilia yeye amemwata talaka tatu kisha akaenda kamuoa tena akamuingilia, inqata'at al-idda, lile eda ukatika, na itabidi sasa aketi maeda mangapi? Mawili. Tumefahamu hapa? Tumefahamu? Yani ile eda limestop kule kumuingilia, hakuna kuendelea, kuepushwa, likakatika lile eda, akamnenda akamalizia. Sasa haya, hii siku alioingiliwa haimo bado, muda gani? Kamilisha uanze eda upya, na ndoa hakuna. Sasa kuna masala muhimu nataka muyasikilize, muhimu sana sana sana. Mara nyingi wanaowatana hufanya mambo hawajui kama mambo kama yale huwasababisha kustopisha lile eda. Lile eda likafanya nini? Likastop, likahang, halendi mbe, liko pale pale. Wa'lam anna min mawani'i inqidha'i al-idda, mambo ambayo kwamba yakataza eda mwanamke lisimalizike. Moyo wa mwanamke aweza kukaa umri wake akawa uko kwenye eda akiwa na mambo kama haya. Almuashara azawjia ni kuishi mume na mke kama mume na mke. Wewe umemuata huyu mke, tutajuaje tofauti kwamba umemuata?
Ni kutoshea naye yale mambo ambayo kwamba hushea mume na mke. Mume kwa mkewe ana mipaka ha? Waweza kumtokea licha kwa kimini hata kwa chimini, yaani waweza kumtokea tupu tupu. Mke aweza kumpikia mumewe tupu, waweza wakala tupu, umefahamu ha? Waweza wakatia story tupu. Kuna makosa? Wengine wakwambia malaika hawatoingia, ambieni wasiingie. Sasa saa zote mke akuvalie nguo kwa ajili ya malaika? Samahani malaika yeo, tuateni sisi wawili tumusie huku nyumbani. Mbona Israeli ungia watu tupu tupu? Pale tumekatazwa wale wanawake ambao si wake zetu, lakini mke wako mwate akutembelea kwa tenyewe wazi, akutembelea kuvalia ziguo sampuli sampuli, hewa namna hiyo. Lakini wewe mwanamke saa zote uifinishie kama leo uko kwenye eda. Mbia, lakini si uzuri, kuna malaika. Mwambie kuna na malaika wengine pia usherekea. Tuandikia thawabu, unifurahisha roho yangu, tutapata thawabu. Sasa ukimuata mwanamke, ukimpa talaka moja tu, haimaanishi hufai kwenda kumsalimia, lakini hufai uende umsalimie na yeye uko kwenye hali musalimiane kama mume na mkewe, uje pige hug. Manake sasa shetani wana nguvu. Wakati mumeoana, pengine kuna watu hawajajaliwa, akimwaga mkewe humpiga kisi, na pengine akimpiga utafikiri humpiga kisi mamake, haraka haraka pa mke tofauti la, lakini ati yeo amemuata ataka kumpiga ile kisi ya Kifrench wenyewe waiita, utafikiri mdomo umeambiswa gamu, hataki kuambuka. Waarabu kwambia kubla hara, tusiingie huko, haifai, haifai kufanya mambo kama hayo. Au pangine walipokuwa mume na mke hajajaliwa kumuhaga, akiingia hamuhaga, akitoka hampigi makamama. Ati yeo amekuya vipi mke wangu amempiga makamama. Je, yafaa? Haifai. Sasa mambo kama haya, umpekee mikono, mguse sehemu fulani, ukiyafanya lile eda la stop. La stop tutakuelezea hustopu iye. Kuna kustop kwamba la stop kwamba wewe hili eda tuseme tunene mke wako hapati tena tahara, eda lake ni miezi mingapi? Miezi mitatu. Sasa wewe ukawa wewe wakaa na mke wako umemuata, lakini wakaa kama mume na mke, tutakwambia eda limestop kwa kuwa hafai kuolewa huko kwenye eda, lakini ikifika miezi mitatu na wewe hufai tena kumregelea, eda limefanya nini? Limekwisha. Kwa hiyo limestop kwa wengine, laendelea kwako wewe. Usiniambie mimi, tuko hapa jamanini. Haya hufanyika sana, haya hufanyika sana. Watu wameatana, ndio ibilisi sasa wakawa huonana tena ati mama hata manake wajua wewe umemwata mke wako talaka moya au talaka mbili, mwenye haki ya kumregelea ni nani? Ni baba, ni mama, ni wewe mume. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna in aradu islaha, waume ndio wenye haki ya kufanya nini? Kuregelea. Mke atake, mke asitake, Babake atake, babake asitake, mamake atake, mamake asi. Wewe una haki ya kumregelea? Huna haki? Hakuna masala ya kuraiana, please kubali nkuregelee. Takwambia ni uzuka, ni uzuka wa nani? Usinambie mimi, usinambie wako, asi mimi, mimi nayayua haya, ni uzuka wako. Wewe umemuata mke wako kwenye huu muda wa kuketi eda, siku yoyote unao haki ya kumwambia nimefanya nini, nimekuregelea. Sasa mimi sitaki, atake asitake, ushafanya nini? Shamregelea. Sasa lakini wewe umemuata mke wako na bado mwendelea kuishi kama mume na mke, hata kama bado huyamuingilia, lakini muna romance, munakaa privately, hukukalia akikaa kwako full kujiachia. Na pengine ilikuwa ulipomuoa ilikuwa si, mlipokuwa bado hujamuata si full kujiachia, ni half kujiachia. Sasa imekuwa full version, ameji upgrade mapenzi nini, kuna ibilisi. Sasa twakwambia maadamu mwaishi namna hiyo, eda kwako wewe litamalizika, lakini yule mwanamke atakuwa ana eda, hafai kuolewa kwa watu wengine mpaka wewe uamue kuwa separate, ndo tumwambie alianza lini. Mimi kwanza aliponiata alikuwa hatoki nyumbani. Anza sasa eda. Mwanamke amekaa miaka 10 na mtalaka wake na hana eda, lakini kwa mumewe eda limefanya nini? Jamanini, umma wote uno hakuna hata mmoja kumbe haya nenayo hupita patupu. Haya, narudia tena, wewe umemuata mkeo au mmekasirika kukwambia wewe? Yaani wewe ambao huko msikitini, haya we mjibie hoyo ambaye hako hapa. Wewe umemuata mkeo talaka moja au talaka ngapi? Mbili. Si nyinyi, nyinyi wajibieni hao ambao hawako, sawa? Lakini ilikuwa baada ya kumuata hufai kutangamana na yeye kama mume na mke, wafaa kwenda kumpelekea chakula, pelekea furuti, wakana amruhu furuta, pelekee furuti, mpelekee pesa, unaenda kaangalie watoto. Lakini nenda kama umekwenda kwenye nyumba ya sistako, sawa? Kweli utakwenda kwa sistako akuvalie zimini? Shati awe hana haya, hana heshima. Lakini nenda kama sistako, haambiwi akia mume vaa ninja, vaa magloves, haa. Lakini musiketi mketo wa mume na sio amekuya amekutegemea hapa, tuzungumze basi mtalaka wangu. Haa, keti hapa, keti hapa, tuzungumze mtalaka wangu, sawa. Lakini la, wewe na yeye mukarudi mukawa yani kama mume na nani na mke. Kuanzia siku umemwata, mapenzi yamekuja mara ngapi? Na badala ya wewe kuwa na akili ukaona mapenzi yako ukamwambia nimekuregelea, hujamwambia. Wewe ukamwaishi, wewe uko kwako pangine umejitenga, lakini kila siku lazima uje mukae kama mume na mke, pangine mulishane, si kwa kijiko tu, kwa ulimi haswa, sawa? Tutakwambia huyu mwanamke eda laendelea secret, ana secret eda. Eda laendelea kwako wewe mume, kwa maana lau akimaliza miezi 3 hufai tena kufanya nini? Kumregelea. Lakini kwa watu wengine, si maana mwanamke akimaliza eda afaa kufanya nini? Kuolewa. Aa, kwa watu wengine hayakaa eda huyu, kwa watu wengine hajakaa. Siku ile ambayo wewe mume utaamua sasa kuseparate na yeye kikweli, ukaona mimi sitaki tena kumregelea, wewe jihesabu kwamba bado una nafasi tu, kumbe huna nafasi kitambo. Keti naye miaka 10, siku ile umeamua kuseparate, tunamwambia mwanamke, haya sasa anza kukaa eda, hufai kuoleka.
Tuko hapa, tumefahamu hapa. Sasa mmoja katika mawani kinachokataza eda kuendelea ni kukaa naye mwanamke mkao kama mume na mke. Aiwa. Sasa huyu anayetangamana na mkewe, kwa hiyo tumefahamu la ule mwanamke ana mimba, ukawewe endelea, akizaa ile mimba eda litakuwa limekwisha kwako wewe, lakini kwa wengine halijaanza. Eda litaanza lini? Eda litaanza wakati gani? Wakati mukiseparate. Haimaanishi, nimekwambia, narudia tena, haimaanishi hufai kwenda, lakini hufai kwenda kama mume wake. Sawa? Nenda mpelekee chakula. Kama nyumba yuna tini, waweza wewe kaka tini yeye kaka. Kama nyumba ina rumu mbili, wewe waweza kulala rumu hini na yeye akalala. Kama wewe na sister yako mtalala chumba kimoya, yeye atalala chumba chake na wewe. Yeye afaa kuifukiza, sister yako afai kuifukiza? Hakufukizi wewe, huifukizi yeye mwenyewe. Umetamani, umeruhusiwa. Ni neno tu kunena, kumwambiaje? Mmekuregelea basi. Mwata ifukize, anukie kama jini. Ili akubabaishe wewe. Ah, mke wangu si wate basi nje lale hoko. Renregelea basi. Shataka. Hiyo ni free ticket. Hunaja kuinunua, ni kunena tu nime kuregelea. Sasa huyu mwanamke wa alowata talaka rajiia, mume akatangamana na yeye kama mkewe, hupewa hukumu ya rajiia katika mambo sita. Kwanza, yalhaquha talaq, kwa maana sisi tumekwambia wewe ukiketi na mtalaka wako mkao kama mume na mke, kwako wewe eda huendelea. Tufaradhie mke wako eda lake ni miezi mingapi? Mke wako eda lake ni miezi mingapi? Mitatu. Sawa? Ikimaliza miezi mitatu eda litakuwa kwako wewe limefanya nini? Limekwisha. Lakini wewe endelea kuishi naye. Kule kuendelea kuishi naye kuna hukumu twakupa kwamba lau baada ya miezi mitatu, maana umemaliza eda, hamkumaliza? Umemaliza eda. Umemaliza eda kuwa huwezi kumregelea, lakini lau ukampa tena talaka akakuudhi katika mwezi wa sita, akakuudhi kwambia bwana tena mmekuata tena, itamkuta talaka haimkuti? Tumekwambia eda kwako wewe limekwisha, uweza kumpa talaka ambayo eda limekwisha? Ha? Lakini kwa kuwa watangamana naye, sharia imekukuwekea uzito. Talaka ni raha, talaka ni hasara yako, ni faida yako? Ni hasara. La hasara tutakwambia. Ni kama ule mlevi. Mlevi, mtu akilewa, mtu aliokusudia kulewa, akija akisema huyu namdai, tutalikubali neno hilo? Neno lake litakubaliwa? Lakini akisema wanidai 100, tutamwambia mlipe. Wala hatumuulizi alikukopesha lini, kwa sababu gani? Kutoa 100 yeye ni hasara kwake, si hasara? Kila la hasara ule mlevi hupewa. Mlevi akija akidai yeye umelewa, huyu amenitukana, atapigwa mboko ule aloshtakiwa na mlevi. Lakini yeye akimtukana mtu hatutonena miskini yeye mwenyewe hajitambui, imelewa, utakula mboko na ulevi wako. Sasa na wewe kwa kuwa umeishi makosa, tutakwambia baada ya miezi mitatu nafasi ya kumregelea huna.
Kwa sababu kumregelea ni advantage, si advantage? Ni bure, si bure? Huna. Lakini kumuata ni faida, ni hasara? Hasara iko. Ukimuata talaka itafanya nini? Ukimuata talaka itafanya nini? Itapita. Yule kuwa wewe ulikuwa huwezi kumregelea, lakini umeweza kufanya nini? Kumuata. Haya, katika mambo yanayolazimu mume kumfanyia mkewe, ukimuata talaka, sawa ni rajiia, sawa ni talaka tatu au ni talaka moya au mbili, ni lazima umlipie sehemu ya kufanya nini? Ya kukaa. Kukaa lazima, kukaa ni lazima. Sasa huyu mwanamke wewe, eda lake huisha kwa miezi mingapi? Mitatu. Imemaliza miezi mitatu, mwambie sasa utalipa mwenyewe kodi. Halipi, utamlipia wewe. Si wewe henda kwake hutoki? Wewe henda kwake ukakaa naye kama mke wako, utaendelea kulipa, kwa sababu kulipa ni hasara. Tuko utaendelea kumlipia. Wala yuhaddu biwatiha. Kadhalika hatopijwa mboko wa kistarehe kwenye kipindi hichi wanachoishi. Lau siku moya marohani wakapanda wakataka kuteremsha na marohani, kama wisi kuteremsha na marohani tuatie wenyewe, akamteremsha rohani, ana mboko? Hana mboko, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia idrau hududa bishubuhati, hadi kwa shubha ndogo. Kuna walakin mtu hapijwi mboko, kuna walakini tu mboko hapijwi. Lau mtu amekunwa tembo, akiulizwa ni vipi, mimi sikujua bwana, mimi nimeona lile kopo mimi naitia maji, kumbe jamaa yangu kuja akanitilia pombe, hapijwi mboko. Maadamu tukathibitisha kwamba pombe huwekwa kwenye tupa, lakini hili lilikuwa kwenye kopo au tupa ya mai, hapijwi mboko. Nini? Ni shubha. Haya, wewe umemuata mkeo talaka moja, talaka mbili, na mke wako eda lake humalizika baada ya miezi mingapi? Mitatu. Kawaida ukimuoa mwanamke wafaa kumuoa sistake baba na mama, au sistake kwa baba au sistake kwa mama? Wafaa? Hufai. Wafaa kumuoa khalati yake? Ha? Khalati yake tu, ndugu yake mamake, ima baba moya mama moya, au baba moya au mama moya peke yake. Ha? Ha? Wewe waweza kumuoa mkeo wewe ulionaye, waweza kwenda kumuoa khalati yake sasa yao? Haifai. La tujma'u baina almar'ati wa khalataha wa baina almar'ati wa ammataha wa baina almar'ati wa ukhtaha. Hadithi imeibainisha kwenye Qur'ani, imetuambia tu wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa, kuoa ndugu wawili haifai illa ma qad salafa. Umemwata huyu tukua pili. Sasa kumuata mpaka amalize eda, sawa sawa, tuko hapa. Nani hafai kuolewa? Hii yaitwa haifai kuoa kwa kukusanya mwanamke na sistake, mwanamke na khalati yake, mwanamke na shangazi yake, sawa. Sasa wewe mke wako humaliza, mimi najua mwenye limekupitikia, ulikuwa hukulielewa swala. Sasa wewe umemuoa mwanamke ukamuata, umetangamana na yeye lakini kama mkeo, sawa. Eda lake humalizika kwa muda gani? Miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu ilikuwa amemaliza eda, tukakwambia eda halimaliziki bado huendelea, lakini kwako wewe limefanya nini? Limemalizika. Je, baada ya miezi mitatu waweza kwenda kumwoa sister yake? La.
Waweza kumwoa khalati yake? La. Waweza kumwoa shangazi yake? La. Kinyume kama ulikuwa hukutangamana na yeye, ungekuwa baada ya miezi mitatu wafaa kumwoa nani? Sistaki. Tumefahamu hapa? Na wewe uko na yeye na miezi mitatu imekwisha, lakini hufai kumwoa sistaki, hufai kumwoa khalati yake, hufai kumwoa shangazi yake. Tuko haya? Huyu mwanamke umemwata talaka moya au talaka mbili, sawa? Yeye eda lake humalizika kwa miezi mingapi? Mitatu. Kama alikuwa hutangamani na yeye, ukapata wanawake wanne wamekujia, bwana, sisi twatafuta msitiri, lakini twataka mume, sisi na kazi zetu na nyumba zetu, na sisi twaishi nyumba moja, kila mmoja ana flati yake, lakini twataka mume atuoe sote wanne. Haya maelezo tu darasani, usifikirie yatatokea. Haya maelezo ya darasani tu, usinene inshallah ya Rabbi niipate mimi fursa hiyo. Utaota ukalimato. Sawa? Wewe huna mke kabisa, wamekuya wanawake wanne, taka utuoe pamoja siku moya, kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kwa huyu, saa 6 mpaka 12 kwa huyu, 12 mpaka saa 6 usiku kwa huyu, saa 6 usiku mpaka alfajiri kwa huyu. Yafaa haifai? Mbona hucha? Yafaa. Haya, sasa wewe unaye mke umemuata talaka moya au talaka mbili, lakini mke kama ule eda lake huisha kwa miezi mingapi? Na kwa tahara ni hukumu ni hiyo hiyo, lakini wewe na yeye muko mwaishi kama mume na mke. Baada ya miezi 6 ukapambana na zare kama hini, wafaa kwenda kuwaoa? Ha? Wafaa kwenda kuwaoa? Hufai. Kwa nini? Kwa sababu yule bado kwako wewe si mke na kwako wewe ni mke. Tuko umefahamu? Nirudie tena. Wewe umemuata mkeo, sasa takwambia wewe usataka irudiwe, shatie kwako. Inshallah usimuate. Inshallah. Sasa watangamana na yeye kama mume na mke, ni makosa si makosa? Makosa. Na yule mke ilikuwa ikimaliza tahara tatu au miezi mitatu awe amemaliza ida, lakini bado nyinyi mwaishi pamoja kama mume na mke. Je, lile eda litakwisha? Litakwisha kwako wewe, lakini kwake yeye mke bado halijaanza. Na alosababisha lisishe nani? Wewe. Sasa wewe huwezi kuoa wake wanne kwa mpigo, kwa sababu bado yule si mke wako, lakini ahesabiwa kama ni mke wako. Tumefahamu hapo? Tumefahamu vizuri? Nakwambia haya mambo hufanyika. Mtu kaoketizie na mtalaka wake nyankurete na akaona yeye hana mke, kumbe kisharia hesabiwa kama hana mke na kisharia hesabiwa kama hana mke. Walaysa lahu tazawuju nahu ukhtiha ka khalati wala arbaa siwaha, hafai kuwa wanawake wanne asokuwa ule. Watatu wafaa, lakini wanne haifai. Tuko hapa? Haya, wala yasihu aqdu ghairahu alaiha. Ehe. Wala yasihu aqdu ghairahu alaiha. Yule mwanamke wewe kwako si mke wako, si eda amemaliza, na kwa mwingine hafai kuolewa. Mi si mke wangu, nikifa hanirithi, akifa si imemalizia miezi mitatu, si imemaliza tahara tatu, akifa simrithi, nikifa hanirithi. Mekuya mume, bwana we vipi kule, naona wenda sana, Kwani ule bado ni mkeo? Ah, namwata kitambo. Mekuya mwanamume nataka kumuoa, afaa kuozeshwa? Afaa kuozeshwa? Kwa nini hafai? Kwa nini hafai? Sio hayamaliza, hajaketi eda. Kama ilikuwa amewahi kuketi, mathalan mume amemwata uko safari, tahara moja amemaliza, tahara ya pili mume amekuya, tutamwambia hayamaliza. Lakini huyu siku aloatana bado yaendelea kuishi kama huyu, tutanena hayamaliza, huyu tutanena haya anda kuketi eda. Haya hutokea sana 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 sana. Sasa huyu huyu mwanamke tutakwenda kumpa hukumu ya kama mwanamke ambaye kwamba ameatwa talaka tatu katika mambo tisia. Haya mambo tisia wakati tulionao hatutoweza kuyaeleza kwa yote, na tamu tuyaeleze kwa yote. Na naona hapa mzee ana swala, si ndio? Huna umenyosha mkono tu kunisalimia? Asante. Kwa hiyo tufahamu, khulasa ni wape ni hini ya darasa la leo ni kuwa haifai mwanamume akimuata mwanamke talaka moya au talaka mbili au talaka tatu kutangamana na yeye kama mkewe. Haikukatazwa kuonana kama mtu na ndugu yake, lakini ni mke, ni mtalaka wako, lakini mwaweza mukadiskasi, lakini sio kule kuketi kwenu muketi kama mume na mke. Na bila shaka twayua mume na mke uketi vipi, kama huyui wewe huyaoa. Ukiketi mketo wowote ambao kwamba hunu uketi mume na mke tu, manake sisi sote twayua. Waweza kuwa umeketi na mke wako, akitokea mama akibisha ukaondoka mbio, maana ule mketo ulikuwa haufai kuketi, mwaona haya kuketi mbele za nani? Mama. Lakini mke wako kwa kule, yuko huku, mama fulani pita ma, maana haina neno. Lakini wewe mbio ule, huyu ketizie na chupi, ule na chupi. Ha. Tuko mukiketi namna hini, lile eda halitoendelea kwa wengine, litaendelea kwa nani? Kwako wewe mume. Kwa maana mwanamke akiwa ni wa tahara, akimaliza tahara tatu, wewe huna nafasi ya kufanya nini? Kumregelea. Lakini akimaliza zile tahara tatu, na yeye hana nafasi ya kufanya nini? Kuolewa, kwa sababu hayaketi eda. Kadhalika tumezungumzia kwamba mwanamke anapowatwa, ikiwa talaka moja au talaka mbili, ni hukumu ya mke. Akitaka kutoka lazima apate idhini kwa nani? Ule mtalaka wake, kwa sababu ule mtalaka yeye lazima amzengelee nyumba, lazima amlishe kama kawaida. Ila ikiwa amenashaza, nashaza nkutoka toani, asli ya kumuata wewe ni umemwambia mke wangu sitaki utoke, mwanamke akakwambia mimi nitatoka. Akitoka mwanamke huambiwa ametoka toani. Akitoka toani automatical chakula cha ile siku kimekwendwa na maji, mavazi ya ile. Kwa hiyo mwanamke huvalishwa mara nne kwa mwaka. Hupati mwanamke huyo. Mwanamke siku hizi huvalishwa mara nne kwa siku, lakini mwanamke yatakiwa anunuliwe nguo nne kwa mwaka, kwa sababu fusuli, sisi kizungu amkulaiye fusuli. Kuna fusuli ni ile miongo season, mwaka una season nne. Kuna kipindi cha baridi kali, kuna kipindi cha baridi kidogo, kuna joto kali, kuna joto, kila sehemu yataka nguo yake. Sasa akifanya mtezo, ile nguo ile fusuli ile huanguka nzima, ha? Hu expire, hastahiki.
Chakula hastahiki, ama nyumba hubakia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia la tukhrijuhunna min buyutihinna, hatufai kuwatoa. Wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, hawafai kutolewa, hawafai wao kutoka. Na haya makosa makubwa, sisi huwatoa au wao wakafanya nini? Wakatoka. Yote mawili hayafai kisharia. Haifai mke akiatwa atolewe, wala hafai mke akiatwa atoke, ila kama hula makonde mwambie stamili, yeye kikupiga ni mkewe. Je, sasa pale kama makofi, makofi ni bila kukunda ngumi. Sasa ngumi haswa hapo hakuna na... Naam. Ha? Vipi? Naam. Sasa tumenena ni lazima afanye nini? Talaka moja, talaka mbili, amlishe, amvishe, ampe sehemu ya kukaa. Ila akifanya nashaza, ikiwa ameambiwa kufanya jambo, mimi sitaki kuzungumza na wanaume, sitaki ungie Facebook, sitaki, yeye hasikii shauri yako, mimi siwezi huyu chakula haimlazimu. Lakini mwanamke hukusikiliza, ukimuata hutaki kumlisha, je, watu wa kwao wafaa kuya kumtukua? Mweteni chakula. Tuko mume amemuata mke, mume hamlishi mke, je, watu wa kwao wafaa kuja kumchukua? Watu wa kwao wafaa kuja kumletea chakula. Ikiwa mume humpija, hapo sawa, atoke. Na hu mume naye pia azengee mwenye kumpija naye. He, jamanini, waume wengine maadui kupiga wanawake tuwe. Kuna masala ya kupigana bwana. Na haya tutakuja kuyazungumza insha Allah taala, nini makusudio ya wadhribuhunna. Huku kupiga makusudio yake ni kupiga vipi? Na mke hupijwa kweli? Au kama walivyonena Waswahili maneno mazuri, mke hupijwa kwa leso. Si ushike leso umpige nayo, umpige kwa leso, ifunge tukalale. Ndio maana yake. Sio tukue leso cha cha, haya ifunge tukalale. Manake kama kuna bwana mmoja alikuwa ameoa mke, ule mke siku hiyo akavunda kikombe. Alipovunda ule mume akamwambia lazima nikupe punishment. Punishment, akaenda naye chumbani wakalala. Ule mke akaona punishment hii ni raha, akaenda akavunda cha pili. Mume akamtukua twende, akavunda cha tatu. Mume bismillah akanena, onesha nikivunda sahani punishment itakuwa kubwa zaidi. Akaishika sahani, mume wangu, mume wangu, bwa. Akamwambia mke wangu utanimalizia sombo na mimi utanimaliza afia, tosha, usivunde tena. Sasa na ndio hayo wadhribuhunna, wapigeni kwa mambo mengine, sio kibati hichi, kibati ulo nacho wewe mwenyewe mpige nacho basi, hapo sawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.